Gani nzuri sana, wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Bwana Salim, umetoka London, umekuja kutembelea Tanzania, lakini umeweza pia kufika kwenye paa la Afrika na umeweza kuiona Afrika yote na umeenjoy naamini.
Sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nafikiri imekuwa ni uzoefu mzuri sana. Nilikuwa nategemea kwamba shughuli ya kupanda mlima itakuwa ngumu, lakini sikutarajia itakuwa ngumu kiasi hiki. Lakini niseme nimefurahia sana tangu tulipotoka Marangu hapa siku ya Jumamosi. Tukaenda Mandara mpaka Horombo, mpaka Kibo. Nadhani safari kwangu mimi binafsi, changamoto niliona zaidi ni siku ya kutoka usiku ule kutoka Kibo kwenda Summit, kwenda kileleni. Tulipotoka saa 6 usiku pale, na niseme labda pengine wakati mwingine nitakapokuja nije kupanda mlima peke yake, maanake nimekuja pia kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tukisimama njiani na kupiga picha, na hicho kilituchelewesha kidogo, ndio maana hata tulichelewa sana kufika kileleni. Tulifika kileleni saa 6 mchana badala ya kufika saa 12 ya alfajiri. Kwa BBC zaidi ni kwa sababu ni kikazi, lakini kibinafsi ilikuwa ni ndoto yangu kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na kwa sababu kama nilivyokuwa nikisema na watu wengi wanajua kwamba mimi nimezaliwa hapa Moshi, nimezaliwa KCMC, na katika kukua kwangu mlima nimekuwa nikiutizama tu kama kivutio, lakini sasa hivi nautizama kwa heshima sana, unajua, kwa sababu kwa hiyo nasikia faraja sana, si tu kwa sababu ya kazi yangu, lakini pia kama mtu binafsi kusema kweli nimepata faraja kubwa sana ya kuweza kupata nafasi ya kupanda mlima. Machangamoto ya kutoka Kibo kwenda Summit ilikuwa ni kubwa sana, na kulikuwa na uwezekano na tumekutana na watu ambao wamefika karibu sana na kileleni na wakarudi. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanaita resilience, kwamba ni uvumilivu wa hali ya juu sana, kwamba unafika mahali unatizama unasema nafanya nini hapa? Ningekuwa na uwezo kuwa nimekaa nyumbani kwangu kwenye sofa, lakini unasema kabisa kitu gani kimenileta hapa na ni lengo nimeliweka na lazima nilifanikishe kwa njia yoyote. Na tangu mwanzo nilipokuwa napanda mlima nilikuwa nikisema kabisa kitakachonizuia labda ni swala la kiafya au mimi nimevunjika mguu, lakini changamoto hizi nyingine zote nilikuwa nimesema kabisa nitaenda nazo. Kwa hiyo safari ya Kibo Summit siwezi kuisahau, lakini kama nilivyosema nimejifunza mambo mengi sana, uvumilivu, na nilimwambia kabisa Rajabu guide wangu kwamba kwa vyovyote vile, vyovyote iwavyo, mimi lazima nifike Summit, hata kama itabidi uniburuze mpaka Summit. Kwa hiyo nashukuru sana sikuburuzwa kwenda Summit, nilitembea mwenyewe. Kufanya vitu kama hivi, kupanda mlima ni kitu ambacho mimi mwenyewe kama Mtanzania nimekuwa nikikiahirisha, lakini ni jambo ambalo nimekuwa nimepanga kwa muda mrefu sana, na hata rafiki zangu kadhaa nimezungumza nao walivyoniona nimerudi, napata ujumbe mwingi sana wakisema na wao pia wanataka kuja. Nadhani katika kuchochea uchumi wa utalii, tunatakiwa tuanze sisi wenyewe kuanza kupanda huu mlima, kwenda kwenye mbuga zetu ili kuweza kuhamasisha watu wengine. Na nilikuwa nimesema sana swala hili la kampeni ya Mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kama kila Mtanzania ambaye anataka kupanda mlima, kama kila mmoja wetu atapanda mlima na kupitisha huo ujumbe, na siku hizi dunia inazungumza kwa mitandao ya kijamii, ni rahisi sana kufikisha ujumbe duniani, ujumbe huu ambao tunaofikisha hii leo kusema mlima uko wapi. Mlima uko Tanzania, na kama kila mtu ataweza kupanda na kusema kweli mlima Kilimanjaro uko Tanzania, ujumbe basi utafika. Kwa hiyo mimi langu na kusema kabisa kama Mtanzania na viwango vya Tanzania ni tofauti kabisa na vya wageni, na kuna unapata support ya kutosha sana ukija hapa. Kwa hiyo ni wewe tu, na usiogope sana kusikia changamoto ambazo unazikuta huko juu. Na niseme wakati nimesema nakuja kupanda mlima, kuna watu kadhaa ambao nawafahamu binafsi waliniambia kabisa hautatoboa kwa sababu hiki ni kipindi cha baridi, hujajiandaa vya kutosha. Lakini nilisema kabisa, nishaweka dhamira, nikasema bwana, mimi niende vyovyote itakavyokuwa nitakwenda. Kwa hiyo ni kudhamiria tu, usiseme kwamba, usitafute kisingizio cha kusema kwamba nitapanda wiki mwaka ujao, nitapanda ikifika baada ya miaka gani. Ukija hapa unapata support ya kutosha kabisa ya kupanda mlima, unapata maelekezo, unaelekezwa kitu gani cha kufanya, kitu gani cha kutofanya, na kupanda mlima inawezekana kabisa. Na nitoe rai kwa Watanzania wote waweze kuja kupanda mlima Kilimanjaro.
Unajifunza mengi sana. Kama
Safari yetu kwa ujumla ilikuwa ni nzuri na changamoto chache chache. Tulipata mvua kidogo siku ya kwanza, wageni wakawa na wasiwasi kwamba tutafika nguo zikiloa na nini, lakini kwa sababu ni taaluma na tumeelekezwa jinsi ya kuwashauri wageni mambo gani ya kufanya ili waweze kufika kileleni. Tukamwambia mvua ni moja kati ya changamoto ambayo iko mlimani na namna ya kutatua haya tulishawaambia kabla hatujaanza mlima. Tumeenda tumemaliza kilele salama na tumerudi salama. Sasa asingefika kileleni, kazi yake isingefanyaje? Isingekamilika. Kwa hiyo nikafanya jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba ninamshauri awe anafanya vile vitu ambavyo vitaweza kumfanikisha safari yake kufika kileleni. Pamoja kusema vingine kwake vilikuwa ni vigumu kama kunywa maji. Kwa mimi sio mzoefu kunywa maji, nikamwambia bwana, kunywa maji kama dawa. Baada ya hizi siku 6 kuisha, ukirudi mjini basi endelea na maisha yako ya kawaida, lakini utimize kwanza lengo lako la kufika kilele cha mlima Kilimanjaro.